Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzili, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa awrathna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna masharikal ardi. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia uwezo wa kurudia tena hapa baada ya kupotea kwa muda mrefu kwa sababu ya shughuli isiyoepukika, ikawa tutaiakhirisha darasa kwa muda mrefu, lakini alhamdulillah ndio tuanza kurudia. Mungu atupatie taufiki na tuendelee kama kawaida. Miezi mingi tumeitupa. Kwa hivyo sura ambayo tuko nao hiyo, tuko hapo hapo, hatujaepuka, sababu hatutukui vipande vya sura wala vipande vya aya, bali tutukua mdururiko kuanzia mwanzo kama tulivyotoka Suratul Fatiha mpaka dakika hiyo katika Suratul A'raf, takriban thuluthi mzima hiyo au karibu robo mzima. Sasa yapotea hiyo, tuenda nao insha Allah. Kisa ambacho tulichobakia nacho ndicho hicho cha Musa alayhi salam pamoja na wafuasi wake. Ni kwamba Nabii Allah Musa ni katika kabila la Bani Israil, Bani Israil. Kwa hivyo ni ukoo huu wa kina Yakubu, sababu Israeli ni Yakubu maana yake. Kwa hivyo tu huyu Musa alayhi salam ni katika Bani Israili, akatumilizwa kwa watu wa Bani Israila. Lakini hapo hapo utaona kwamba Bani Israil maeneo walikuwako karibu ya maeneo ambayo leo yaitwa Misri au Egypt, mipagwa na fundo hapo. Lakini Musa alitumilizwa kwa watu maalum, hakutumilizwa kwa watu wote kama alivyotumilizwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo mitume alikutumilizwa kwa watu wao wenyewe, kikundi fulani au mipaka fulani. Kwa hivyo Musa alayhi salam alitumilizwa katika kabila lake Bani Israila, lakini hapa hapa alikuwako na mtu ambaye mtawala mkorofi wa mwisho nani? Firauna. Huwa alikuwa ametawala taifa la Bani Israila kimabavu, kwa kuwashinda kwamba ni watu wanyonge, watu wasiokuwa na nguvu. Na leo hali ilivyo, yule mwenye nguvu ndiye anatawala. Vile vile visa za Firauna ndizo zilizoko leo, mwenye mabavu tatawala, ambaye hana mabavu hatawali. Mwasikia kila siku, kila wakati, yule amevamia kule, yule amevamia kule, wako na majogoo ya kilimwengu, wamevamia ulimwengu wote. Kwa hivyo hiyo ndio kazi iliyokuwa na mpaka dakika hii ndio inaendelea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea fadhila zilizofadhili hawa Bani Israili. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu anakwambia haya kwamba nini? Wa aurathna, Tukawarithisha. Kwa hiyo irthi tuelewe, kurithishwa ni vipi? Aurathna, irthi wenyewe katika lugha kwambia bakiyatu shay, ni mabaki ya kitu yalobakia, yaliyowatwa na watu, yaliyowatwa na watu, ndio maana irthi, bakiyatu shay. Babako amekufa, amebakisha shamba, utakwenda kufanyaje? Kulirithi. Babako amekufa, amewacha nyumba, utakwenda kuirithi. Kwa hiyo ndio maana ya irthi. Kwa hivyo aurathna ni kwamba tuliwarithisha kwa zile zilizobakia kutokana na mababu ya nani? Ya Firaun. Firaun ameangamizwa, taifa la Bani Israila likapata utawala baada ya Firauna kuondoka, Mwenyezi Mungu kummaliza. Hiyo takriban ndiyo maana ya irthi. Na mwenye kurithisha bila shaka Mwenyezi Mungu anakuambia sina tunawarithia ibadu salihin, salihuna, bila shaka tuwarithisha wale waja wetu na viumbe wetu walio wazuri. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hiyo hii ni aya ya kwambia wa aurathna, tuliwarithisha baada ya Firauna kufekwa na kumalizwa, alqauma, tuliwarithisha watu. Watu wenyewe hapa wanaokusudiwa hasa ni Bani Israila. Tuko hapo, wakazi wa Misri. Kanu hawa walikuwa yustadhafuna, wafanywa ni madhaifu, ni wadhalilifu. Kanu walikuwa yustadhafuna, wanafanywa ni watu wanyongwe, wanyonge, alipokuwako kaburu Firaun. Tuko hapo, hiyo eleweni. Kalsa mashariqal ardh, maeneo ya matokeo ya ardhi, wa magharibaha, na matokeo ya jua. Ni kwamba alikuwa amechukua eneo lingi sana Firauna, amechukua maeneo mengi upande wa mashariki mpaka upande wa magharibi. Allati, ardhi yenyewe ni ile ambayo kwamba tuko hapo allati barakna fi, ardhi yenyewe tuliyoibariki, ardhi tuliyoibariki na ni Jerusalem.
باركنا فيها.
Subhanallah, hii Mwenyezi Mungu aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla, hiyo inakuja subhana alladhi, kutakata kwa yule bwana ambaye kwamba asra, alompeleka biabdihi, mja wake Mtume Muhammad, laila, usiku, tulimpeleka usiku, minal masjidil harami, kutoka msikiti mtakatifu wa Maka, kutoka msikiti mtakatifu wa Maka ndipo alipokuwako Mtume Muhammad. Amezaliwa wapi Mtume Muhammad? Makkah al-Mukarrama. Sawa hapo, ila tukampeleka al-Masjid al-Aqsa, msikiti ambao ulioko mbali. Aqsa ni pale mahala pa mbali pa upeo wa mwisho, ndio maana Aqsa, kutoka mbali. Tuko hapo, ieleweke hiyo lugha, tutaifahamu maana yake. Aqsa ni pahala ambapo pa mbali. Kwa nini hakualina sehemu nyingine huko? Kulingamana na msikiti wa Masjid al-Aqsa, Qudus ilikuwa ndio peke yake ulioko mbali.
Hakuna msikiti mwingine mbele yake bila shaka. Lakini ukija ukitizama msikiti ambao mtakatifu wa Maka ni ubora zaidi bila shaka. Je, baina Masjid al-Aqsa huo wa mbali hiyo na sehemu ya Masjid al-Haram wa Maka wa zamani zaidi ni upi? Tuko hapo? Hiyo haiwezi kufahamika, lakini ukirudi kwa fahamika kulingamana aliojenga msikiti mtakatifu wa Maka ni nani? Ibrahim alayhi salam, ambaye huyu ni abul anbiya, baba wa mitume wote. Kwa hiyo ya Mwenyezi Mungu akwambia, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata. Hapo tutakwisha kuelewa na kufahamu kwamba hakika msikiti mtakatifu wa Maka ndio mwanzo, kwa nasi ya Qur'an inasema inna awwala bait, hakika mwanzo wa jumba takatifu wudhia linnasi, waliowekewa watu, lalladhi bibakkata, ni ile ambayo iko Makkah al-Mukarrama. Kwa hivyo kwamba Masjid al-Aqsa ulikuja baadaye, si baadaye, ni baadaye. Tuko hapo. Kwa hivyo bibakkata ni Makka. Vipi Makka Bakka? Hii ni lugha ya Waarabu ambao walikuwa mimu waitemka kwa be, waitemka kwa be, badala ya Maka ikaja vile vile bibakkata, yani Makkata. Imefahamika hapo? Ni ilmu ala kulli hali, sawa hapo. Kwa hivyo tu ni kwamba thumma awrathna, kisha tukawarithisha. Na wewe ujue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anarithisha, yurithu min ibadina almu'minuna muslihuna, sisi ndio tunawarithisha wale waja wetu ambao ni wema, ni wazuri. Imefahamika hiyo, ieleweke bila shaka kwamba lillahi al-ardhu jamia, ardhi yote ni miliki ya nani? Ya Bwana Mungu. Yurithu man yasha, amrithisha anayemtaka, min ibadi, katika waja wake. Na tutarajia hizo hizo zilizoshikiliwa na Bani Israila maeneo matakatifu, insha Allah Bwana Mungu ataturithisha twende tukakomboe, Mungu akipenda. Usikate tamaa, ardhi ya Mungu yurithu min ibadi man yasha, min ibadi man yasha, au man yasha min ibadi, ala kulli hal. Sawa hapo. Kwa hiyo rathna alqauma alladhina yustadhafuna mashariqal ardhi, walikuwa wanafanywa wanyonge, wadhalilifu, madhaifu, wafanywa yustadhafuna, wafanywa hasa wawe madhaifu, ni kwamba wanatakiwa yustadhafuna masharikal ardhi, maeneo ya matokeo ya jua, wa magharibaha, na matokeo ya jua. Ndio pale tunawaambia wale wanafunzi ambao wanasoma, kupanuka kwa darasa hii sio ile mnaosoma madrasa, hii yake ni mbali na kupa wewe testi, majaribio na wewe kuweza kufasiri. Tunawaambia wanafunzi wa hapa wasiwache darasa hizi, zina umuhimu kuliko zile za madrasa. Madrasa kuchunga wakati, huwa hujamaliza kuelezea mara chenjele ulia umekwisha somo. Lakini hapa la kule hali watukua kipande, watukua faida, ili tu na nyinyi muweze kuja kuweka darasa hizi kama maeneo ya kwenu hapa. Hii ndio jambo muhimu wa darasa, ni hizi ambazo za wakati kama huu usiku, kwa sababu hupanuka.
Wewe mwenyewe ukiwa hodari, basi na wewe utapanua darasa zako. Masharika wal ardhi wa magharibaha allati barakna fiha, tulibariki tuko katika subhana, kutakata kwa na shirki. Alladhi ni yule bwana ambaye kwamba asra alimpeleka biabdihi, kumpeleka mja wake mtuifu wake. Tuko hapo laila, alimpeleka usiku. Kwa hiyo asra ni safari za usiku hizo zenyewe hasa, lakini hapa imekuja kufafanulia asra biabdihi laila, kutoka wapi? Minal masjidil haram, kutoka msikiti mtakatifu ambao hakuna msikiti mtakatifu katika ulimwengu mzima kama msikiti wa Makkah al-Mukarrama. Tieni nia, mfanye bidii mwende mkauone wenyewe, mtakwenda kuona kwamba hakika ni msikiti mtakatifu kivipi na kivipi, mpaka uone mwenyewe. Sawa hapo. Kwa hivyo asra bi abdi alimpeleka mja wake min almasjid haram, msikiti mtakatifu, ila almasjid aqsa, akampeleka mpaka msikiti ambao wa Aqsa ulioko mbali na upande wa Jerusalem, maeneo ya Qudus, Baitul Maqdis. Sasa Bwana Mungu komboe eneo lako hili ya Rabb, sishikiliwe na Mayahudi. Sasa tuone fadhila za hii ardhi iliyobarikiwa na ni sehemu ya Qudus, Jerusalem au maeneo ya Palestina. Msikiti huu mtakatifu wa Maka na msikiti huu uliopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, msikiti mtakatifu zaidi ni nini? Tuje hapa katika hadithi yake Mtume Muhammad, tutaona ule utukufu na utakatifu ni msikiti gani. Mtume Muhammad aeleza katika hadithi sahihi kwamba salatun, sala moja, fi masjidi hadha, katika msikiti wangu huu. Msikiti gani wa Mtume? Madinatul Munawwara. Sawa hapo. Afdalu, na thawabu nyingi zaidi, bialfi salat, kuliko mtu kuswali sala 1000. Elfu kuswali msikiti wa Mtume Muhammad swala moja wafadhili kuliko kuswali misikiti yote kwa swala elfu, swala moja kwa swala. Alhamdulillah, ni neema, si neema hiyo? Tulizipata hizo neema, Bwana Mungu atutakabalie. Miaka na miaka tumekaa hapo, sawa hapo. Baadaye akasema msikiti wake huo na digirii 1000, swala 1000. Baadaye akasema illa almasjidi alharam, ila msikiti mtakatifu wa Maka inakwenda bimiati alfi sala. Sala moja kuswali msikiti mtakatifu wa Maka ni kama kuswali sala 100,000 katika msikiti mwingine. Subhanallah, ni neema, si neema kwa watu wa Maka? Ha, neema kubwa. Sikuisha kiu wala simaliza kiu, hata kama mwaka jana nilikwenda kapata sala moja kwa miati alfu, tazipata wapi? Bora kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu tutakabalie. Na sala moja fi Masjid al-Aqsa, sala moja katika msikiti wa mbali ambaye ni Baitul Maqdis inafadhili sala 500 salatin fi ghairihi, sala 500 kuliko msikiti mwingine, msikiti mwingine. Je, zimefadhiliana hizi misikiti? Haikufadhiliana? Imefadhiliana. Je, yetu tulionayo hapa inafadhiliana vipi?
Ya kwetu haina kufadhiliana isipokuwa kuna mambo mawili. Msikiti wa Ijumaa unaoswaliwa Ijumaa, thawabu zake ni nyingi kuliko msikiti ambao hauswaliwi sala ya Ijumaa. Kwa digrii ngapi haikuelezwa. Sawa hapo. Vile vile swala ambayo yaswaliwa kwa jamaa wengi zaidi ni bora kuliko kuswaliwa kwa jamaa ambao ni ndogo. Thawabu inazidi, kila jamaa ikiwa wengi thawabu inazidi. Iko zaidi hapo hakuna. Sasa mtu mwenyewe ndio juhudi zake na bidii zake. Yustadhafuna masharika al-ardhi magharibaha allati barakna, tuko katika sura al-Isra. Asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla, tulibariki pambizoni mwake. Kuna baraka nyingi katika maeneo ya Qudus, kwa maeneo ya aina ya matunda, aina ya matunda. Bwana Mungu alifadhili hii nchi, si kama maeneo ya Maka wala ya Madina. Hii ilibarikiwa kwa sababu ni nchi za rutuba, na Bwana Mungu mwenyewe asema barakna, tulibariki. Sawa hapo, itakuwa kwa ardhi nyingine shinde la. Je, Maka haikubarikiwa? Maka ilibarikiwa hata ziada na ziada. Ilibarikiwa vipi Maka? Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ambaye ni abul anbiya, baba wa mitume, aliombea Maka ilipokuwa ni nchi ambayo kame, na mpaka nchi kame. Maka hakuna mvua kumeteremke wala hakuna matunda. Afadhali Madinatul Munawwara, haijambo ardhi yake, lakini Maka yote na ardhi ya majabali, tapanda kitu gani kipandike? Huwezi kupanda. Lakini dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam asema nini kumwambia Mwenyezi Mungu? Rabbi ij'al hadha baladan amina. E Bwana wangu, Rabbi, Rabbi, bimaana ya Rabbi, e Bwana wangu, ij'al hadha, ifanye hii Maka baladan amina, ni nchi ambayo iliyojaa amani. Alhamdulillah, huwezi kuona amani na utulivu mpaka uende mwenyewe utaona ile ardhi ilivyo na utulivu. Dua ya Ibrahimu ilipanda, kuna tumaanina ya maajabu. Si mchezo watu wende karibu milioni 4 pahala pamoja wahiji. Mtu asipoteze pesa yake hata ndururu, wala kitambaa chake wala kiatu chake. Ni watu wengi hao watu milioni 4, na wote wako katika maeneo mamoja, ni mchezo ha? Lakini mashallah, ukenda wewe katika tumaanina, amina, katika tumaanina, utulivu, mali yako kuna utulivu nao, mwili wako kuna utulivu nao, afya yako na utulivu nao, na kila kitu kuna utulivu nao. Hii bila shaka ni hali ya juu kabisa katika nchi zote yenye utulivu kama nchi ya Makkah al-Mukarrama. Warzuq ahlahu mina thamarat, na kuomba Bwana Mungu. Nani anasema huo? Ibrahimu alayhi salam. Warzuku watu wa Maka mina thamarat, katika matunda, katika matunda. Matunda hakuna Maka kama ninawaambia, lakini dua ya Ibrahimu alayhi salam, utakwenda vipi Maka leo jioni mwenyewe kwamba matunda yote ya ulimwenguni yenda hapo. Hawalimi wao, Hata michende Maka hakuna, michende ni Madina Munawwara, lakini kila kitu utakikuta tuko hapo, si vitu vya kusini wala za kaskazini. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wa saif, tuliwezaweza Makureshi kwenda safari za hapa na pale kutukua hichi na hichi waje nacho pale Makkah al-Mukarrama. Bila shaka falyabudu rabba hadha, wataka wampokeshe Bwana wa nyumba hili takatifu, nao ni Kaaba al-Musharafa alladhi, Bwana Mungu ambaye kwamba at'amahum, waliwalisisha wa Makureshi min jui, kutokana na njaa walikuwa nao, hawana kitu hata. Kwa hivyo at'amahum, waliwalisisha Mwenyezi Mungu, nenda ukaone malisisho ambao walopewa. Subhanallah, huwezi kuamini lao kikwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibariki nchi na kwamba aliwalisisha watu wa Maka kutokana na njaa walikuwa nao. Tumekwenda safari moja kununua maharagwe ambayo katika mikebe Maka, mikebe kwa maharagwe ameshapikwa special, wala mjui hata Mombasa matapata, hata Lamu utapata, ameshapikwa hayo tena kupasua mwenyewe, kusani sani kuitia moto moto mwenyewe, kina kitu hata kula kabisa. Tulipokwenda kununua tukakata mkebe huo, tukatia kupika, tukisoma bila shaka waambiwa hii ni madini in Kenya, ni madini kutoka Kenya, madini kutoka Subhanallah. Kwa hiyo dua ya Ibrahim aliposema ruzuku watu wa hapa Maka riziki zako mina thamarati, matunda. Kwa hiyo ukenda huko utakuta maepuli yako huko kutoka Kenya, kutoka Moroko, kutoka kila pahala ambao hamaliziki na machungwa. Machungwa kutoka Moroko huko, machungwa ukiangalia kama subhanallah, yote yako huko.
Mpaka.
Kila kitu huwezi kukosa kitu chochote, tunda lolote, mapera yako hapo hapo, madafu yako hapo hapo. Subhanallah, tuko wapi madafu? Mambo maajabu. Kwa hivyo ndipo unapohakikisha nchi kama hizi Mungu alielezea vipi, na uende ukaone mwenyewe kwa macho yako. Alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, ili tukamwonyeshe Mtume Muhammad muujiza yetu, na akaenda akaiona miujiza ya Mwenyezi Mungu kuanzia katika ardhi Baitul Maqdis mpaka kwenda mbinguni huko. Hiyo wache wenyewe watu wa Miraji. Rajabu imeingia wala bado?
Ya.
Karibu ndio watu wa Miraji wenyewe. Sawa hapo? Wache wenyewe wasome. Akwambia nini baadaye?
Watammat kalimatu rabbika alhusna.
Watammat kalimatu rabbika alhusna.
Alhusna.
Watammat, kamlat, imekamilika kalimatu rabbika, kilima cha Bwana wako
Husna.
alhusna, kizuri, nao ni la ilaha illa Allah, kilima cha Mwenyezi Mungu kilikamilika. Kwa watu gani?
Ala bani.
Ala bani Israila, juu ya taifa la Bani Israili ilikamilika kilima chake alhusna, kizuri. Bila shaka alikwambia katika suratul Lail, fasanuyasiruhu lil yusra. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hivyo tu kalimatul husna ala bani Israila, kikakamilika kilima chake Mwenyezi Mungu juu ya taifa la Bani Israila. Waliokolewa hawakuokolewa? Waliokolewa na balaa za Firauni. Ni kilima cha Mwenyezi Mungu kwamba maana atawanusuru na atawatetea, na Mungu akawanusuru akawatetea taifa la Bani Israila. Lakini hapo hapo bado hakuna watu sugu na wapungufu wa dini kama Bani Israila. Kwa hiyo njia zote ziko. Mungu aliwabariki hawa watu mpaka wakakila mipaka, wakasema nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ni watoto wa Mungu. Kuna kazi hiyo, wa ahibbau, tena zipendi zake. Wamekila mpaka kupika mpaka, lakini Bwana Mungu awaambia hapa jambo moja tu, falima yuadhibukum, mbona Mungu waadhibu? Wajiita kwamba Shaabul Mukhtar, taifa liteguliwa na Mungu. Hili taifa liteguliwa na Mungu, kisha wakaadhibiwa. Kwa hiyo hakuna watu ambao ni akhasi nasi, wachuduni kama Bani Israila. Imeleka hapo, hawakutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, bali walitakabbar mpaka wakafika kwenye kifungu hicho kwamba nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ni watoto wa Mungu, tena vipenzi zake watupenda sana. Qul falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini mtu kipenzi chake umwadhibu? Lakini kwa kutokana na sababu ya madhambi yenu nyinyi, kwa nini Mungu kuadhibu? Lakini nyinyi ni watu kama watu, msijivunie na kujifadhili kabisa tena hiyo kitu. Imeleka Bani Israila wasije kuambia mambo kama haya kwamba wao ni Shaabillahi al-Mukhtari mkakubaliana. Qur'ani yenyewe haikuwawata, awaelezea. Kwa hivyo Musa alayhi salam atembea na taifa la Bani Israila ambao walikuwa wamenyongeshwa na kudhalilishwa, lati wanyonge wanyongeshwa na Firauni. Sawa hapo. Kwa hivyo ala kulli hali Musa atembea na watu wake kwamba nini mbele hapo? Bima sabaru. Kwa hiyo hawa bila shaka Mwenyezi Mungu aliwaokoa kwa sababu gani? Kwa sababu ya uvumilivu wao, shida na taabiko waliopata kwa Firaun na watu wake. Kwa hivyo uvumilivu ni kitu kinakupa mwangaza kwa yale mateso utawapata. Inna Allaha maa sabirina, mwana Mungu ni pamoja na wenye kuvumilia kwa kuwapatia msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa hapo, wadam marna, tukawaangamiza ma yasnau ma kana yasnau yale ambalo kwa akiyafanya Firauna kwa Bani Israila, yukatilu abnahum wa yastahyi nisahum, wanyonga watoto wao wa kiume, si taifa lao likachukuliwa.
مرنا ما كان يصنع
Tuko hapo, wanawake wanawabakisha kwa sababu wajua wanawake hawana mbekwa. Kwa hiyo ilikuwa wananyongwa, hawanyonga watoto wa kiume kwa sababu hawa ndio wenye harakati, ndio wenye harakati, hawa ndio wenye usaidizi. Hata kama watu leo wanang'ania wanawake wapewe madaraka, shauri zao wenyewe ha? Lakini wenye kusimamia mambo hasa ni wana waume. Msipinge hilo, tuko hapo, msipinge. Hata kama serikali za leo, hata kama mambo bega kwa bega, na zende bega kwa bega, lakini na yote ya udhaifu mwanamke hakosi udhaifu, maumbile yake Mungu mwenyewe, Mungu kwa udhaifu. Kwa hiyo watoto wa kiume ndio wenye kujenga mustakbali zama zitakazo kuja. Ndio kaona sasa hapa watoto wetu wanyongwa, Hali kwamba wako hai, wanyongwa hali kwamba wako hai. Leo tizama watoto wetu wanavyonyongwa kwa madawa ya kulevya, wanakuwa mipukupuku na mizuzu. Ha? Mambo yote haya ni kweli serikali hawezi kukontroli vijiji hizi zetu vidogo, ambao njia ya kuingilia ni moja tu, hawezi kushika mambo ya ulevi. Wala ni kwamba hawataki, kwa sababu wanaumia ni watoto tena wa Kiislamu, wana afadhali wamalizike hao. Hilo lisa la kina Firauna, mpende mkatae, siogope kusema. Ni kwa nini leo kukangia ulevi huku kama ameshinda huko zitokapo, ulevi umezidi maeneo yetu. Ikubalao kwambia oh, ilivyo polisi ni kidogo. Kenya leo imekuwa polisi mmoja kupambana watu 50. Ala, naipambana hata na 100 sababu naipambana hata 1000. Weka ulinzi serikali, watu wanao na pesa wanazo wa kuandikisha polisi, wa kuondosha mambo uchafu kama huu. Kwa hiyo tu khita iliyoko ya Kiyahudi kwamba damiru shababa almuslimina, waangamizeni mabarobaro wa Kiislamu. Kwa kitu gani? Bilmusakirati, kwa ulevi. Je, wametupata kutupata leo? Hela ho unga hutoka wapi jamani wa ulevi? Mpaka ukaja ukamaliza watoto wetu. Zamani tukinyuka tusikia ulevi hapa ni bangi tu. Bangi ilikuwa haimvui nchwa tu. Lakini leo kwetu wavunga na masindano waangamia watoto wetu, waangamie. Je, kuna njia aje ipite vitu kama hizi, unga na masindano mabaya? Bandari ni alamu tu aje huku mpaka kufika visiwani huku. Kuna bahari nyingine kwa Somalia? Lango kubwa ni Lamu. Kwa nini kushindwa watu pale? Na ukisema wataka kushika wanashika mara moja. Barabara ya kutoka Mombasa ni moja tu. Iko mahala pengine, barabara nyingine upige huko kona kona, Mombasa mpaka Lamu. Lango kubwa ni Wicho. Wakisema kwamba wataka kushika ulevi, ushika washiki, lakini zote hupitishwa. Ala kuli hali tuko hiyo. Kwa hiyo tu hiyo kazi yenyewe ya Firauna ndiyo hiyo, alifanya kampeni mbaya kuangamiza watoto, na leo kwetu waangamizwa watoto tena shababu mabarobaro. Tukisema kilima cha shababu, msikuwe shababu hao wahoko. Shababu maana yake ni barobaro, hicho ni kilima cha Kiarabu. Lakini sika shababu, shababu onekana adui leo, wala hamjui hapo kina shababu. Shababu lugha ya Kiarabu, maana yake mbarobaro, yani mtoto wa kuinukia. Hangu shababu ni mwovu kama hao waliokuwa upande wa Somalia huko. Itaja shababu ambao ni watu waovu. Tuko hapo. Hebu siwape hilo jina la shababu, tena mabarobaro ala kula mpaka wasiangamize watu bure bure. Mwambieni mabarobaro. Imefahamika hiyo? Kwa hivyo tu ni kwamba wada marna, tukaangamiza makana yale yaliyokuwa yasnau Firaun, alikuwa akiyafanya huyu Firaun.
ودمرنا ما كان فرعون
Firaun na nani?
وقومه.
Wakaumuhu, na wale wafuasi wake. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Firauna. Mwenyezi Mungu asema wadammarna, tukawaangamiza pale wajawazna bani Israila bahra faatbahum, iko mbele
Iko
Kwa hiyo tulimwangamiza Firauna. Wajawaza Bani Israila al-bahra, Mwenyezi Mungu tuliwapitisha taifa la Bani Israila kuvuka kivuko cha bahari. Sawa hapo, kivuko hicho alivuka kwa meli wala kwa feri kabisa, ni maji kote. Firaun aliwafuata Bani Israila kwenda kuwamaliza, wakenda tu mbele, kutaka kwenda mbele ni bahari, nyuma jeshi la Firaun limewafuata. Watakwenda vipi? Hakuna mashua, hakuna boti, hakuna meli, kutavukwaje? Taitosa baharini? Bahari ni tumbuli, takufa tena kifo kibaya. Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu mwenyewe alifanya yake. Wa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra, tukamletea wahi Musa na taifa lake la Israeli kwamba piga hiyo bahari, piga kwa fimbo yako bahari. Kimika fimbo kwa katika bahari, katika maji kutoka ndio hata kivuko cha Mbwajumwali na kitu kingine haiwezi kunini. Tuko hapo mwanza kupiga fimbo pale katika kipulu baina ya Mbwajumwali na kitu kingine katoka njia na maji kidogo, lakini hiyo ni bahari. Lakini Mungu mwenyewe ametaka kuonyesha miujiza yake. Wakawa watapita Bani Israila wende wapite sehemu nyingine, ardhi kavu bila shaka, bila ya kuchocha. Baadaye Firauna naye aona hii ni nafasi afuatie Bani Israila na Musa. Wakipita bahari, mbele ikafunga, nyuma ikafunga, wakawa wataangamia wote. Na huo kamanda wao Firauna mal'un akazama na maji. Ni kisa kirefu na Qur'ani imeelezea kwa urefu. Tuko hapo. Kwa hiyo tukamwangamiza Firaun. Firauna huyu ni yule hata idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa amana bihi banu Israil. Nakubali mimi sasa hivi kwamba hakuna mwabudiwa ila yule ambaye walomkubali Bani Israila. Bwana Mungu amwambia sasa hivi hakuna kitu cha kukubaliwa la la ilaha illallah. Maadamu sasa katika heka heka za kufa hukubaliwi tena. Inna Allaha yakbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu akubali toba ya mja wake muda roho yake haijafika na roho kufa katika gharghara gharghara. Na hapa Firauni cha gharghara asema nimekubali, alikubaliwa, aambia la, mambo kwisha. Wajawazna bibani Israila bahara, tuliwapitisha taifa la Bani Israila ambao kiongozi wao ni Musa alayhi salam. Albahra, bahari wakavuka. Lakini kuna mambo walipopita, faatau ala qaumi, wamevuka jamaa salama salimini. Mara wakapita kwa watu hawa, watu wanaabudu masanamu. Kundi lingine hilo mbali, si la Firauni. Faatau ala qaumi yakufuna ala asnami lahum, wakawapitia watu hao, watu wa Musa alayhi salam, kwa watu ambao wanaabudu yakufuna ala asnami lahum, wanaabudu wale ambao masanamu wao waliowatengeneza ala asnami lahum. Sasa tu hawa watu wa ambao ni Bani Israila, watu wa Musa, wanasema kumwambia Musa, wamependezwa na mambo ya hawa. Mwanadamu, Watu waabudu masanamu, wamependezwa na masanamu, kuabudu masanamu nani? Belua hizi ziko kwa wanadamu, na nyinyi hapa hapa chungeni, wako watu watapendezwa, itapowekwa msalaba na waabudu msalaba. Tuko hapo sema ile kuchwa livi hadivi imeshakuwa imekuwa kanisa hadi yawekwa iwe na hadhara ya miji yenu kuingiliwa na watu au kuwauzia watu ardhi wasiokuwa jinsia yenu ambao si Waislamu. Tafadhalini, hilo nasema nasema nasema, sababu mtu umesha kununua ardhi, umeshatukua title deed, una control tena wewe, pesa umeshakula, nataka kujenga kanisa, tazuia waweza kwa huwezi. Lakini pambizoni hii sehemu hii zote ardhi zenyu zishikeni, na kusiingie mtu mgeni kwamba aje anunue, na nyinyi mubalize, msisavawe na pesa makaratasi yale utakula upate mwaka mmoja maliza. Ardhi yako hii rithi usiiwache, na ambayo haimaliziki. Jengeni huko mpaka mshike msikitini huko, mwende huko mpaka Mabiu, jengeni huko mpaka Chundwa, kama kwa kujenga, lakini wasipate nafasi hao. Kwa hiyo faatau ala qaumin, wakawapitia Bani Israila watu yakufuna wanaabudu ala asnami lahum, masanamu wao wameitengenezea. Subhanallah, tuko hapo sasa, tuko nayo. Kalu wakasema kumwambia nani? Musa alayhi salam, mjumbe wao, mtume wao. Subhanallah, wamwambia nini? Ij'al lana subhanallah, ij'al lana ilaha, tufanye na sisi kimungu kama lahum aliha, kama wale wana Mungu wao waabudu pale. Tutengeze na sisi sanamu kama wale tupate kuabudu. Kwa hivyo ni kwamba mkingiliwa na wageni mutaona mambo na mutatamani. Msiseme kwamba halivi hilo kijiji cha Mbwajumwali kwa halivi wala cha Chundwa halivi litakuwa. Sisi tuna mambo ya kuiga, twenda kumwiga hata Bob Marley, uvesepoche katika kitu na barobaro wetu mwiga au mwigi na filana zote za Bob Marley, mbele Bob Marley, nyuma Bob Marley. Ni nani Bob Marley? Lakini kama watoto wetu huwaiga kwa filana tu na poche za nywele, je, kwa mengine Bob Marley alimwambia ni gani mimi? Nyimbo zote katika rununu zenu hizo zote nyimbo za Bob Marley mmetia ndani, kukoseza Qur'ani ya kuitia. Lakini utaona kwamba watoto wetu wanaiga haraka haraka, belua belua, na mambo yatakuja, mambo bado, mambo bado. Kama hamuamki nyinyi barobaro, basi mambo yatakuwa mengine, mithla au karibu ya kushinda haya ya Firauna na watu wa Musa. Nyinyi ni haraka kupendezeshwa mambo, huja ngoma sampuli sampuli za kudhia, kina mbudhi au kina budhi, hutezwa tupu watoto wa Kiislamu, wala hakuna kwenu hapa. Aelezee maskini, subhanallah. Kuna mtu Muislamu ateze tupu kwamba ndio kupendezwa kwako wewe, au harusi yako haifani ila muteze chupu? Akali ya kitu ni hitu, akali ya kitu ni hitu. Kama kwenyu hawatezi chupu, kwetu Chundwa ndio dikota ya kuteza chupu hapa zaidi. Kwa nini tusishikane mikono tukazuiliana? Ataka mshikane mikono. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yote mwenye kwenda kuona mambo yako kinyume na Uislamu, ziwia kwa mkono.
Takbir!
Tuko hapo.
Bila shaka huweza. Nyumba ni yako inaotezwa ni yangu mimi. Anasema kwamba itawezekana, kwani haiwezekani? Nyumba inaotezwa ni yako ni yangu. Kwa nini wewe usiziwie?
Ajabu.
Kwa nini usiziwie bibi yako na watoto wako haya mambo asifanywe? Ala, sema itawezekana.
Ni
Ni mimi ni wewe ati. Sende kwenziwilia mtu wa nje mimi.
haiwezekani.
Huwezekana mno.
Haiwezekani.
Ala, mambo tunao mikononi, hata haiwezekani.
Hakuna.
Haya kama hatunao mikononi. Tunao mikononi, useme haiwezekani. Mambo ya maajabu haya kwetu, haiwezekani. Hii ndio matatizo tulionayo. Je, hao wakileta hayako mikononi kwetu tutaweza?
Hatutaweza.
Wakija hao wa nje, wakija wakifanya ya mikono yetu hatuwezi. Tutaweza kuwaondosha hao kwa mikono? Hatuwezi. Imani iko dhaifu.
Nani?
Imani iko dhaifu.
Dhaifu.
Huadhiniwa hapa Chundwa na hapa Mbwajumwali, watu watatu wanne ndio wanakuja kuswali na waenezee huko ndani. Msikiti wa Shibana tukwe wapi? Hichi kisikiji hata wajuma hutukui. Msikiti wenu wa Juma haitukui watu wanoko shababu tulivyo nao, lakini dakika hii wote wakashika wakaja kutizama hiyo mavideo, wamejazana wake waume, watizama video chafu mtupu ndani yake. Hajaswali kweli? Vipindi za mipira yaanza sasa, adhani ulia, mara utaona na tayari imefunguliwa mpira huko, watu wote wako mipirani, si wadogo si wakubwa, twenda kuabudu mpira. Ile kina Manchester hapo, kina Manchester bedua hiyo. Sasa hata majina sasa Manchester wala Manchester, Manchester hao Manchester belua tuko hapo adhini bwana, sitaki kama kuna komokoa.